Jalla fi'ala, na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia kwenye duaun fi akhiri jum'ati min Ramadhan. Inapofika Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna swala hii unatakiwa uiswali. Swala hii ndugu yangu Muislamu, ukiswali inafuta madhambi yako yote ya swala ambazo hujaziswali miaka ya nyuma. Ina maana kama miaka ya nyuma kuna swala ambazo hujaziswali au kama swala tano ulikuwa huswali, basi utakapoiswali swala hii Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, basi unaweza Allah akakusamehe madhambi yako. Kwa inapofika Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani, asema yusalli arba'a rak'atin, utasali raka nne hizi, wa yaqra'u, katika raka nne hizi utasoma ma ya'ti fi kulli rak'atin, utasoma hizi sura ambazo tunakuletea hapa katika kila rakaa. Lakini sala hii wayanwi qailan, utanuia hali ya kuwa utasema hivi nia hiyo, raka nne hizi utaswali Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utaiswali swala hii iwe ni baada ya swala Juma au iwe ni usiku au iwe ni asubuhi, lakini inapendeza sana uiswali swala hii wakati wa usiku. Kwa utanuia raka nne hizi, nawaitu usalli arba'a rak'atin kafaratan lima fatatni minas salati. Nawaitu usalli arba'a rak'atin kafaratan lima fatatni minas salati. Ukishatia nia yako, wa fi rak'ati al-ula, raka ya kwanza utasoma alhamdu na inna anzalnahu mara moja, mara 51. Raka ya kwanza alhamdu utasoma na inna anzalnahu mara 51. Raka ya pili utasoma alhamdu mara moja na inna a'tainaka mara 51. Kisha utatoa salamu raka mbili, hutoe salamu. Utasali raka ya kwanza, utasali raka ya pili, raka ya pili hukai attahiyatu. Utanyanyuka utakuja raka ya tatu, utasoma raka ya tatu utasoma alhamdu mara moja na inna a'tainaka mara 10, mara 51. Na raka ya nne utasoma alhamdu mara moja na inna a'tainaka mara 51. Hizi ndiyo mpangilio wa swala hiyo. Kwa raka ya kwanza, narudia tena ili ikae vizuri. Utanuia nawaitu usalli arba rak'atin kafaratun lima fatatni min as-salati. Fi rak'ati al-ula, katika raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na inna anzalnahu mara 51. Raka ya pili utasoma alhamdu mara moja, inna a'tainaka mara 51. Raka ya tatu hukaya tahiyatu, raka ya pili. Raka ya tatu utasoma alhamdu mara moja na inna anzalnahu mara 51. Na raka ya nne utasoma alhamdu mara moja na inna a'tainaka mara 51. Bitaslimatu wahida, utatoa salamu moja tu. Ina maana raka ya mwisho kabisa utatoa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Huswali raka mbili mbili ukatoa salamu, utaswali kwa salamu moja tu. Ina maana salamu yako iwe ni ile raka ya mwisho. Kwa raka zote nne utaswali kama vile dhuhuri, salamu utakuja kutoa mwisho katika raka ya nne. Nafikiri tumeelewana. Asema ukimaliza hapo, ukitoa salamu, thumma yastaghfiru Allah mi'ata, kisha utamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100. Yati baadaha bihadha duai, ukishamwomba msamaha Allah mara 100, utasoma dua hii baada ya kumaliza hayo. Dua yenyewe ni ndefu kabisa, hii hapa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ukiswali swala hii katika mwezi wa Ramadhani, Ijumaa ya mwisho, basi swala zako zote ambazo hujaziswali nyuma, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Na haya ndiyo yanayopatikana katika channel yangu ya YouTube. Mwenyezi Mungu akujalie khairi inshallah. Ukitaka swala hii na ukitaka dua hii inshallah, nitafuta kwa namba za simu 0688 38 22 85, 0688 38 22 85. Nipigie kwa namba hiyo au kwa WhatsApp namba 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. Nitakuandikia hii dua yote ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yote ya swala ambazo ulikuwa hujaziswali hapo nyuma. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie khairi. Tukutane katika darasa linalokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.